Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia sisi uhai na afya njema, lakini pia kwa kutuneemesha neema mbalimbali, ikiwa ni pamoja na neema hii leo ya mvua, neema ya kupata meli mpya ya MV Lady Jean na neema kadha wa kadha. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Baada ya kumshukuru Mungu kwa tukio hili muhimu sana na maadhimisho ya miaka 10 ya mpango wa meli ya matibabu ya MV Jubilee Hope Medical Ship na uzinduzi wa meli ya matibabu ya MV Lady Jean, ninawashukuru pia kipekee wadau wote ikiwemo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweka mazingira mazuri na kuimarisha uwekezaji kwenye sekta ya afya. Nawashukuru pia washirika wetu kwenye uendeshaji wa meli ya matibabu Vine Trust, Geita Gold Mining Limited, hivyo kufanikisha safari ya miaka 10 ya kutoa huduma za afya katika visiwa vya Ziwa Victoria. Asanteni sana. Lugha ya Kiswahili haina maneno mengi inayoonyesha shukurani na fadhila ambazo mmetufanyia zaidi ya kusema asanteni sana. Lakini pia Biblia inaandika, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani na nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo nikasema, mimi hapa, nitume mimi. Kwa hiyo Vine Trust na GGM Geita, nyie mmesikia sauti ya Bwana ikiwapa wito wa kuwatumikia Watanzania kupitia huduma za afya. Nanyi mmesikia na mkaomba mtumwe, na tutaendelea kuwatumia kusaidia sekta ya afya na sekta nyingine kwa manufaa ya Watanzania wa mkoa wa Mwanza, lakini pia wa kanda ya Ziwa. Meli za matibabu chini ya kanisa la AICT, yani African Inland Church, ni kuunga mkono jitihada kubwa za serikali kwa kuweka mchango wake katika maendeleo ya sekta ya afya nchini. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu, tunakutana hapa leo kusherehekea miaka 10 ya huduma ya afya visiwani kupitia meli ya matibabu ya MV Jubilee Hope Medical Ship pamoja na uzinduzi wa meli nyingine ya MV Lady Jean. Wakati Baba Askofu unanijulisha juu ya tukio hili na kumtaka waziri wa afya awe mahala hapa, ambaye kimsingi alifikishiwa ujumbe na alikubali, kutokana na majukumu mengi ya wizara yake ameshindwa kuja. Nilidhani ni tukio dogo sana, lakini kwa macho nimeona toka nimeingia hapa ni tukio kubwa sana ambalo linahitaji heshima ya kipekee. Mmeiheshimisha serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mmeiheshimisha kanisa la African Inland Church kwa kazi nzuri ya uwekezaji katika sekta ya afya. Wana AICT, asanteni sana. Kwa kipindi cha miaka 10, MV Jubilee Hope imekuwa msaada mkubwa kwa Watanzania, ikitoa huduma za afya kwa maelfu ya Watanzania walioko visiwani ndani ya Ziwa Victoria, ambako huduma za afya zimekuwa na changamoto katika upatikanaji wake. Kupitia huduma hizi tumeshuhudia mafanikio makubwa katika kupunguza magonjwa, kuokoa maisha na kuboresha ustawi wa afya kwa jamii kwa ujumla. Ndugu wananchi ambao mko hapa na washirika, mafanikio ya MV Jubilee Hope katika miaka 10 iliyopita ni mengi, lakini niseme machache. Huduma za afya zimetolewa kwa zaidi ya watu 500,000 katika visiwa vya Ziwa Victoria. Utoaji wa chanjo, matibabu ya malaria, huduma za afya ya uzazi, upasuaji mdogo na huduma za afya ya kinywa na meno zimetolewa. Ndugu zangu, uzinduzi wa MV Lady Jean ni hatua mpya ya pili katika maendeleo ya sekta ya afya ndani ya mwambao wa Ziwa Victoria. Meli hii mpya itaimarisha juhudi za huduma za afya kwa jamii ya wananchi waishio visiwani, Kwa kupanua wigo wa utoaji wa huduma za matibabu kwa idadi kubwa zaidi ya wagonjwa, kuboresha utoaji wa huduma za dharura kwa haraka na kwa ufanisi mkubwa. Tunawashukuru tena na tena AICT kwa kuja na mradi wa afya kupitia meli hii ya matibabu ya MV Lady Jean. Ndugu zangu, nipende kutumia fursa hii pia kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa anazoendelea kufanya katika kuboresha huduma za afya hapa nchini. Kwa mkoa wetu wa Mwanza, maboresho makubwa yamefanyika katika hospitali ya Kanda Bugando na hospitali ya mkoa yani Sekou Toure, ambapo miundombinu imeendelea kujengwa na vifaa vya kisasa vya uchunguzi vimefungwa ili kuboresha huduma za kibingwa katika mkoa wetu wa Mwanza. Maboresho pia katika sekta ya afya yamefanyika katika mamlaka za serikali za mitaa kwa kujenga hospitali mpya za wilaya 5, kukarabati hospitali za zamani za Nyamagana, Magu na Nansio, vituo vya afya 23 vinajengwa. Lakini pia ukarabati wa maboma ya zahanati takriban 57 kwa mwaka 24. Haya yote yanaakisi utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 ambapo swala la afya limepewa kipaumbele. Kwa hivyo, Baba Askofu, sishangazwi na wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kuamua kumrejesha Dr. Samia kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa mwezi wa 10 kwa mwaka 2025. Na sisi wananchi wa mkoa wa Mwanza tunaunga mkono maazimio ya wajumbe na tutamuunga mkono wakati utakapofika. Serikali ya awamu ya sita toka imeingia madarakani kwa mkoa wa Mwanza imetoa fedha kwa ajili ya maendeleo takriban shilingi trilioni 5.6. Lakini pia kwa kipindi cha miaka michache ya Rais Samia ametoa fedha shilingi bilioni 74 kwa ajili ya sekta ya afya peke yake. Jumla ya fedha zote zilizoletwa katika vituo vya kutolea huduma ya afya kwa ngazi za zahanati shilingi bilioni 2.3, vituo vya afya bilioni 7.1, hospitali za wilaya bilioni 17. Sasa itoshe kusema kwamba serikali ya Rais Samia inafurahishwa na jitihada zinazofanywa na kanisa la African Inland Church katika kukomplimenti sekta ya afya katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika mwambao wa Ziwa Victoria. Kwa hiyo Baba Askofu, pokea salamu za serikali ya Rais Samia na nikuahidi kwamba serikali ya mkoa wa Mwanza tutakupa ushirikiano wa kutosha kabisa katika jitihada ambazo Baba Askofu unazifanya kuimarisha kanisa, lakini pia katika jitihada za kuwatumikia wananchi wa Tanzania kupitia miradi mbalimbali inayofanywa na kanisa la African Inland Church. Baada ya maelezo yangu hayo, ninawashukuruni tena kwa mwaliko huu, ninawatakieni kila la heri na nitakuwa tayari sasa kwa ajili ya uzinduzi wa meli.